Wewe mwenyewe ulizaliwa katika boma ambayo iko na laana. Maneno yalienda mbele zako yakatamkwa juu ya wazazi wako. Naam, hata babu yako unaweza ukapata hiyo ni laana ilinenwa kwa vizazi na vizazi vingi, na kwa hivyo ukapata ya kwamba ile laana ndio tuliita the inward curse, ama laana inayotamba na damu yako. Kuna kitabu changu kimoja nimeandika kuhusu bloodline curses, laana zile za zinatembea na damu, na hicho kitabu huwa nasema ni muhimu sana kama wewe ni mtu ambaye pia ungetaka kuweza kuelewa, maana watu wengi wanapambana na vitu ambazo hawaelewi kwa sababu ya laana iliyotamkwa kwa damu yenu. Ule ukoo umekuwa ni ukoo, mtu anazaliwa katika laana. Na nilisema Sunday ya kwamba kile huwa kinafanyika mara nyingi ukizaliwa katika damu iliyo la laana, mara nyingi watu huwa wanafanya adaptation. Adaptation ni kuishi kulingana na yale matatizo ulipata pale. Kwa hivyo watu wengi huwa they don't get liberated, huwa hawabadilishwi, huwa maisha yao haingeuzwi ama hawakai juu ya ile laana, wana adopt kuishi na ile shida, wanaamua kuishi kulingana na yale matatizo walipata pale. Kama ni mboma ambayo wasichana huwa wanaolewa na kutupwa, unapata watu wengi watasema tu, nafikiri ndoa si kitu ya hii mboma ama si kitu ya ukoo wetu. Sasa unaona yeye ako prepared, ameshajiandaa ya kwamba hata ikienda ilete shida kwetu kuna shamba. Hata unapata wazazi wameweka shamba ya wasichana, maana wanajua wasichana wao watarudi tu. Kuna mahali niliona kule Makueni. Makueni kuna kijiji kinaitwa kwa Mwinzioka. Yaani Mwinzioka ni wale wanawake wametoka kwa mboma zao wamerudi kwao. Sasa huko kunaitwa kwa wanawake walierudi kwao. Sasa hiyo ni kijiji ambacho kilipewa jina hilo, maana hapo wasichana wakioleka wa hiyo kijiji lazima wataenda, watakaa kwao, wataoleka kwa muda, alafu watarudi na watoto. Sasa hiyo ndio nasema ya kwamba kuna mboma ziko hivyo tu, ama kuna ukoo uko namna hiyo. Na hivyo unapata ya kwamba watu wengi sasa, wasichana kwa wavulana, wanapozaliwa pale wana adopt, wanakubaliana na hiyo hali. Lakini huo sio mpango wa Mungu, maana mpango wa Mungu sio huo. Ndio Biblia inasema Yesu akizungumza, watu wanampatia, wanamueleza kuhusu mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mzee wake wa kwanza akakufa, wa pili akakufa, wa tatu akakufa, mpaka kijana wa mwisho. Lakini mahali pale baadaye Yesu anawaeleza, anawaambia pale mwanzo haikuwa hivyo. In the beginning it was not so. So kuna mambo ambayo wakati Mungu aliumba mwanadamu hayakuwa kawaida. Lakini sasa kwa sababu ya laana hizi tunakuja tunaifanya kuwa kawaida. Sema nakataa kufanya kawaida mashida ya kwetu. Ninakataa kufanya mashida ya kwetu kuwa kawaida katika jina la Yesu. So wakati ambapo unakuja unaona unywaji wa pombe ni kawaida, kuolewa na kutupwa ni kawaida, umaskini ni kawaida, magonjwa fulani ni kawaida. Sasa hiyo umefanya adaptation, umeadopt kukaa na ile laana. Lakini nakuombea katika jina la Yesu upone in the name of Jesus. So inward curse. Then tukasema kuna spoken curse, laana iliyotamkwa. Alafu number 3, Written curse, laana iliyoandikwa, mambo yaliyoandikwa, kama vile kitabu cha Jeremiah 22:29 to 30. Biblia inasema, ewe inji, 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 lisikie neno la Bwana. Andika kuwa mtu huyu hana watoto, kwamba ni mtu hatafanikiwa katika siku zake zote za hapa duniani, wala watoto wake hawatafaulu kuweza kuwa wakuu ama kuweza kutawala. Sasa hapo pia kuna mahali pengine panaeleza kuhusu, panasema pasikose mtu mwenye kuhitaji chakula na mtu aliye na ukoma, mtu mwenye kutegemea fimbo. Yaani hiyo ni kumaanisha kwamba watu wa magonjwa fulani, watu maskini, kwa maana mtu mwenye kuhitaji chakula unasumbuka kutafuta chakula maana huna uwezo, wewe ni maskini. And then number 3, watu wenye magonjwa yasiyopona, na number 4, watu ambao wako na maroho ya ajali. Unajua kuna mboma, ukienda katika mboma, kuna mboma unapatanga huwezi kosa mtu amevunjika mguu. Unapata huyu ana mguu, huyu ana mkono, huyu ana jicho. Yaani unaangalia hiyo mboma unaona hii ni mboma iko na laana. Na si kwamba hawa watu ni careless kuliko wengine, hapana. Sasa unapata huyu alipoteza mkono. Hata wengine ni kungojeka tu, alingojeka kidogo mkono ikakatwa. Kidogo kidogo mguu ilikatwa. Kidogo kidogo huyu aligongwa na nduthi. Yaani vitu tu za aina hiyo unapata kwamba hii mboma iko na kasoro. Alafu hizo vitu zingine, ugonjwa usiopona, magonjwa fulani yasiyopona, umaskini na mambo kama hayo. Mungu atusaidie. So those are written curses. Laana iliyoandikwa pale. And that is what we are dealing with. Na ndio nikasema ya kwamba tukue serious at least round hii. Unajua wakati mwingi huwa naambia watu ya kwamba unajua wakati uko mchanga, wakati wewe ni myoung, unaweza kataa kuwa serious. But the moment utazeeka na mambo yako hivyo tu yalivyo, ndio utajua. Wakati ambapo unaona watoto, unaona wajukuu, unaangalia mambo yako, hakuna kitu inafanya kazi. Sasa hapo ndio unataka kufanya kukua serious. Lakini elewa ya kwamba kutembelewa na Mungu pia kuna timelines. Kuna nyakati za kutembelewa. So wakati kama huu ambao ninakueleza vitu hizi, ninasema tupatikane katika ibada ya katikati ya wiki pia. Praise the Lord. Tuko Proverbs chapter 18 verses 21. Proverbs 18:21. Inasema, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. Will eat. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Unaona, kuna vita zingine katika maisha ambazo haziko za kawaida. Haziko, they are not normal battles or they are not physical battles. Some battles are spoken. Some destinies are not destroyed by witches, demons or enemies, but by words released knowingly or unknowingly. Hatima za watu wengi haziharibiwi ama hazifungwi wakati ambapo unajua ama na mapepo, wachawi ama waganga. Huwa zinafungwa na maneno yaliyotamkwa, whether unayajua ama hauyajui. Maana kwa mfano, unapoangalia kwenye kitabu cha Genesis chapter 49, utaona familia ya mtu anaitwa Yakobo. Na wakati Yakobo amezeeka, anaita watoto wake awaambie vile siku zao za usoni zitakavyokuwa. Alafu kuna mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Ruben. Anasema, Ruben, You are my firstborn, the excellence of my power. Wewe ndio uko na excellence of my power, ama ujana wangu. Kwa maana Ruben alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Alafu anamwambia hivi, kwa sababu ya kosa ambao Ruben alikuwa amefanya, baba yake anamwambia hautafanikiwa, wewe utakuwa unstable as water. Utakuwa mtu ambaye ni kama maji, utafanikiwa katika siku zako zote. Na kutoka pale Ruben anaanza kukuliwa na vitu ambazo haelewi, mpaka unaona wakati ambapo Biblia inasema walipoenda kwenye vita, watu wa Ruben ndio walikuwa wanauawa tu, hawa ndio walikuwa wanaonewa na maadui. Yaani kama watu wale wengine kama hawakuwa wanaonekana, lakini hawa akina Ruben wakienda lazima utapata minus 5 people, minus 10 people, minus 2 people. Yaani haingewezekana waenda katika vita warudi watu wote wa ukoo wa Ruben wakiwa hai. Hapana, kuna wale watakufa. So ukiangalia hapo inakuambia ya kwamba maneno yale baba yake aliweka katika anga ni maneno mazito. Maana lazima uelewe ya kwamba mapepo huwa yanatumia maneno ya watu. Anaweza kuwa mzazi wako, anaweza akawa hata mtu ambaye unamtegemea kiroho na mkakosana. Mtu huyu umemtegemea kiroho na ukawa anaona una madharau, anaona umemdharau. Sasa akatamka tu maneno kama vile mtu anaitwa Elisha. Biblia inasema vijana waliona Elisha anapita, na hawa vijana wakaanza kucheza tu kumuongelea, wakaanza kusema kiparangoto, yani kwa sababu huyu Elisha alikuwa na kipara, wakaanza kusema hiyo kipara yake, wakaanza sijui vile walisema, lakini walikenjeli kipara yake. Yeye akageuka, Biblia inasema akawalaani. Na Biblia inasema wanyama ndubu wawili wa kike wakatokea wakakula wale watoto 21. Hiyo ni kukuambia kwamba usicheze na maneno ya mzazi wako au mtu aliye na mamlaka juu yako katika mambo ya rohoni. Mtu yule ambao anakuwekelea mkono na kutamka baraka na kutamka mambo mazito na kukukomboa, anaweza vile vile maneno yake, kama vile mzazi anavyoweza kunena maneno na kukudhuru, vile vile mzazi wako yule ambao anakulinda na kukulisha kiroho ni mzazi wako wa kiroho. Unastahili kuwa mwangalifu matendo yako, mambo yale ambayo unamtendea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa walipokuwa wakicheza, wakachezea mtumishi wa Mungu na wakaleta lahana juu ya maisha yao. Nataka uelewe ya kwamba wakati ambapo tunaongea kuhusu laana ambao imetamkwa, tumesema number 1 inaweza ikatokana na mzazi wako wa kiroho, mzazi wako wa kimwili ambaye anaweza akatamka maneno na yale maneno yakakuwa kifungo katika maisha yako na ukapata ya kwamba hauwezi ukaenda vizuri. Kwa sababu gani? Hata Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote aliye wa rika ya baba yako na mama yako na kichwa chake kina mvi, unastahili kumuheshimu. So mzazi wako tu si mzazi wako aliyekuzaa kimwili. Mzazi wako wa kiroho pia si yule tu anakuhubiria. Watumishi wa Mungu wako na roho wa Mungu, na watumishi wote wa Mungu Unastahili kuwaheshimu. Bwana asifiwe. Si kusema tu mimi natambua pasta yangu, hawa wengine wote natambua mama yangu, natambua baba yangu, hawa wengine ni watu tu wa kawaida. Hapana, Biblia inasema ya kwamba tuheshimu watu wale ambao ni kama wazazi wetu. Actually Biblia inasema na wanawake wazee tuwaheshimu kama mama zetu, na wanaume wazee nao tuwaheshimu kama baba zetu, na wale wa kike wadogo nao tuwachukue kama dada zetu na ndugu zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That is why wanasema ya kwamba ni lazima uelewe ya kwamba tumeunganishwa na damu ya Kristo Yesu, na maroho ya ukabila haistahili kukua katika kanisa. Kama kuna kitu cha kumaliza ukabila ni kanisani. Lakini sasa leo hii inakithiri, unapata roho ya ukabila inaenea pia mpaka hata kwa makanisa. Hiyo ni kinyume cha mpango wa Mungu. Mungu hakutaka tuwe makabila mengi. Tunapoingia hapa tunafaa kuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. So maneno yanabeba kitu. Words are containers. They carry life or death, blessings or curses. Unaona, maneno yanabeba uzima, yanabeba mauti. Maneno yanabeba baraka na pia yanabeba laana. Hapo ndio Biblia inasema Proverbs 18:21. Hapo Biblia imesema death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Wale wanapenda ulimi wao watakula tunda la ulimi wao. Sasa hiyo ni kusema ya kwamba yale maneno ambao yanatamkwa, maneno huwa anasema maneno si pumzi tu, maneno yanabeba roho. John chapter 6 verse 63. Yesu anasema maneno niliyowaambia ni uzima, maneno niliyowaambia yako hai na ni uzima. Hebu tuende hapo John chapter 6. Kuna kitu nataka uone hapo. Yesu anazungumza na mitume wake. Hiyo ni kusema ya kwamba maneno yale yanatamkwa, usiyaite tu maneno tu ya kawaida. Hapana. Wala usiseme watasema mchana na usiku watalala, maana maneno hayalali, maneno ni roho. John chapter 6 verse 63 inasema roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kizungu inasema the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Kwa hivyo maneno yale yanatamkwa kwako, mwenye kuyatamka anaweza akakufa, lakini maneno yale yaliyotamkwa hayakufi. Ndio unakuja unapata laana ilitamkwa na imekaa zaidi ya miaka 100 ikisumbua watu. Unapata huyu mtu aliacha ametamkiwa vitu, na hiyo vitu vimemkula ameisha, na pia vinaingia kwa watoto. Maana elewa ya kwamba laana ukaa kwa vizazi vinne. Kwa hivyo kwa mfano, kama kizazi kimoja ni miaka 70, ina maana ile laana itakaa miaka 210 years. 280 years. Miaka 280 ikisumbua.
Kama kizazi ni miaka 100, ina maana ya kwamba itakaa miaka 400. Kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba laana inaweza ikasumbua watu kwa miaka nyingi na wasijue. Na nimesema shida moja tu, watu wengi wana adapt, wanaamua kukaa nayo kwa sababu hawajui chanzo. Ninakuombea Mungu akufungue macho. Sema, Bwana nifungue macho katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akufungue macho ili uweze kujua ni nini kinakula maisha yako. Kwa nini unapata kupiga hatua tatu na unarudi unapiga hatua kama sita nyuma? Kwa nini maisha yako hayawezi kukua stable? Praise the Lord. So Proverbs 18:21 inatuonyesha vitu viwili, kwamba ulimi ni silaha. Number 2, kinywa chako ni lango. It is a gateway. That is why wanasema words are not ordinary. They are creative forces. You don't speak words, you release spirits. Hauongei maneno tu. Wakati ambapo unaongea ni roho unaachilia katika anga. Na that is why wanasema ikiwa wewe uko hapa ni mzazi na ungependa uzao wako uende vizuri, jiepushe na kuongea haraka, hasa hasa wakati ambapo umekasirika, wakati ambapo umekosewa na mwenzako au na mtoto au mjukuu. Jiepushe kuongea kwa haraka, maana wakati ambapo unaongea si maneno tu unatamka, ni roho unaachilia katika anga. Bwana asifiwe. So unaangalia mtoto unamuuliza, sasa wewe ukikuwa mchafu namna hii unaweza olewa na nani? Eh? Wewe sasa ukikuwa namna hiyo unaongea ongea hivi, wewe unaweza oa nani? Ni vizuri wazazi tukue very careful, because maneno yale tunatamka wakati tumekasirika, wakati tumekosewa, ni lazima tuwe very careful. Mtu mmoja alisema, jihadhari kuongea haraka wakati ambapo umefurahi sana au wakati ambapo umekasirika sana. Wakati umefurahi sana, unaweza ukasema more than you can deliver. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ama ukajifunga. Au wakati ambapo umekasirika nao, unaweza ukaongea na maneno hayana mkia, yakishatoka uwezi ukashika ukarudisha kwa mdomo. Yashatamkwa, yamekuwa sheria katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima, ikiwa wewe ni mtu unataka kuwa na future nzuri, kesho yako unataka ikuwe sawa, tafadhali ni lazima ujilinde sana. Na ndio Biblia inasema ya kwamba tusiwe wepesi kuzungumza, bali tuwe wepesi kusikia na very slow to speak. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba let us be swift to hear but slow to speak. Kuna watu wengine unakuanga by the time unamaliza kuongea ashaongea, especially wakati ambapo mko na heated debate, yani wakati ambapo mmekosana, by the time unamaliza na nataka hiyo maneno anakurudishia, ya unapata ya kwamba hakuna time ya kufikiria. So ni vizuri tukue wepesi kusikia kwanza and very slow to speak. Praise the Lord. Praise the Lord. So in the realm of the spirit, what is spoken is recorded, activated and enforced unless cancelled by a higher authority. Kila kimezungumzwa katika ulimwengu wa roho kinanakiliwa na kinaweza kikafanyishwa kazi ama kikakuwa enforced.
unless kimeweza kuteguliwa, kimeweza kukua cancelled na mtu ambaye ako na mamlaka katika roho. Unaona, ukisoma kwenye kitabu cha Deuteronomy 33, I think verse 6, Ruben amelaaniwa na baba yake, na baba yake amekufa miaka nyingi na wameteseka kwa muda mrefu. Lakini Musa anakutana na Ruben na anasema, Ruben, uishi na watu wako wasiwe wachache. Kulingana na wale ambao wamefanya utafiti, research ya Biblia, wanasema ya kwamba immediately Musa alipomwambia Ruben aishi na watu wake wasiwe wachache, roho ya mauti iliondoka katika uzao wake. Kwa sababu gani? Yale maneno yaliyotamkwa yalitamkwa ama yalikuja kukuwa cancelled na mtu mwenye ako na mamlaka ya hali ya juu. That is why you should not joke with your pastor. Usicheze na maneno ya mchungaji wako, kwa sababu mzazi wako kwa hasira anaweza akawa aliacha ametamka na hata akawa amekufa, na baada ya miaka nyingi ikawa hakuna mtu aliye na mamlaka ya kukusaidia. Kikwetu tunasemanga ya kwamba ikiwa mzazi wako aliacha laana, mzazi wa kike, unatafuta andi yako ambao wamezaliwa na mama moja ili akuje kuwabariki. Ikiwa basi ni baba yako, unatafuta ango yako ambao unajua anawatakia mazuri, anakuja ananena baraka. Lakini wacha nikwambie, tumetoka katika mboma zenye tunazielewa. Ango yako mwenyewe ndio anataka mfirisike kabisa. Ango yenu anataka mkwishe kabisa, ndio hata achukue hiyo shamba ipatie watoto wake. Alafu mnamuita hapo awabariki. Atafanyaje? Atawanyunyizia laana ya mwisho ile ya kuwamaliza. Unajua Biblia anasema moyoni mwake njoo tukule, lakini katika moyo wake anasema hiyo chakula iko nyonge. Kwa hivyo anaweza akasema maneno, lakini katika roho yake anasema nyinyi mnakwisha kabisa, mwe love you, mtakwisha nyote, hakuna mtu atabaki kwa hii boma. Sasa unaona, sasa shida ni hiyo. Unajua mdomo unaweza sema vitu, lakini roho hakuna kitu inasema. Ha? Bwana asifiwe. Kwani wanaume wangapi hii Nairobi na wanawake wamekuliwa wakaisha, wametafuna kama mbikiji hivi. Mwanaume anakuambia I love you to the world, from earth to the moon, lakini baada ya siku kidogo unaona vile anakufanyia vituko, we unasema afadhali tuachane. Wanawake wangapi, wanaume wamekwisha, eh? Mtu ameisha akiambiwa I love you, lakini huyo mtu ndio anapanga vile atakumaliza. So mdomo inaweza ikatamka kitu ambacho hakiko katika roho, maana roho ndio ubariki na roho ndio ulaani, si mdomo. Mdomo unasema tu kile kimejaa kwa, lakini wakati mwingine mtu anaweza sema tu, hazijilazimisha. Praise the Lord. Anajilazimisha tu aseme vitu, lakini kama haitoki katika moyo, nataka nikuambie kwamba bado utahangaika. Na ni maombi yangu na dua ya kwamba utachukua haya maneno serious, ili na mimi kama mtumishi wa Mungu nikubariki, na najua nitakubariki. Sema amen. Sema amen. Kuna wakati mwingine unaweza ukapata roho ya mtumishi wa Mungu haitembei na wewe, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu anataka mtu mwenye anasikianga na hakuna kitu anafanyanga. Sasa roho inaweza kukataa. Roho inaweza kataa. Ndio unaona mtu anaitwa Yakobo anaambia Levi na Simeoni, anasema nafsi yangu isije katikati yenu. Kwa hivyo nafsi ya mtumishi wa Mungu pia inaweza ikawa mko karibu, lakini hakuna kitu inafanya.
na iwezi kukubariki. Unatakiwa mchungaji wako akikukumbuka anakubariki. Anasema na fulani abarikiwe. Mungu akubariki. Nasema Mungu akubariki. Na hiyo inakujanga wakati ambapo una value kile ambacho anakufundisha, wakati ambapo unaichukua serious. Wale ambao mnatumika, una take responsibility kwa jinsi inaofaa. Praise the Lord. Mungu ana mdomo na shetani ana mdomo. Wanatumia mwanadamu kukubariki ama kukulaani. Ninakuombea Mungu akubariki. Nasema nakuombea Mungu akubariki. Sema Bwana nibariki kutoka kwa haya madhabahu. Baba naomba nibariki katika jina la Yesu. Praise the Lord. So katika Biblia kuna story iko kwenye kitabu cha Numbers 22 kuanzia mstari wa kwanza, lakini interest yangu iko verse 7. Biblia inasema, na wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakaondoka wakibeba ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu na wakamwambia maneno ya Balaki. Maneno ya Balaki yalikuwa namna gani? Maana walipoona Israeli wanaendelea vizuri, Balaki aliuliza, nani hawa walio na nguvu namna hii? Nani hawa wameanza kujenga hema yao? Biblia inasema akasema, nitafutieni Balaamu ili apate kuwalaani, ili atakapowalaani waingiwe na roho ya ujinga ni wakamate. Ujinga ingine unaonanga na watu ikwangi ujinga, inakuanga ni laana imetamkwa na nguvu za uchawi. Praise the Lord. Praise the Lord. Unapata hii ni maneno yaliyotamkwa yakakukamata akili yako, ikawa huwezi kuelewa au huwezi ukaelewa, huwezi ukashikanisha na mahali ambapo kunatokea opportunity, opportunity yako haiwezi kazaa matunda. So kupitia wazazi wako, kupitia mzazi wako wa kiroho, mzazi wako wa kimwili, kupitia uchawi au uganga, unaweza ukapokea laana na ile laana ikakukamata na ikakusumbua. Bwana asifiwe. Na wacha niseme, mara nyingi laana huwa inakuja kwa nyumba ya mtu ama kwa maisha ya mtu kwa sababu kuna sababu fulani. Proverbs 26 verses 2. Proverbs 26 verses 2. Biblia inasema, kama bayuwayo kwa kuruka kwake na shomoro kwa kutangatanga kwake, kadhalika laana isiye na sababu haimpigi mtu. Kwa hivyo laana yeyote huwa inakuja maana imefunguliwa mlango. Ni makosa fulani umefanya, hiyo makosa inasababisha ile laana inafanya kazi, ama makosa yaliyofanywa. Na kwa sababu ya hiyo ukapata ama makubaliano. Kuna wengine unapata ya kwamba ni makubaliano fulani, mlikubaliana, some agreements. So Balak was a king of Moab. He feared Israel, not because of their weapons, but because of their destiny. Instead of fighting physically, he hired Balaam, a prophet, to curse Israel. Unajua, ukifuatilia katika Biblia inasema walimuendea Balaamu yule mchawi. So Balaamu alikuwa mchawi, wakaenda wakapeleka pesa, wakapeleka sadaka. Na ndio unaona ya kwamba leo kama kuna watu wameishiwa ni Wakristo, kwa sababu sehemu ya sadaka hiyo ndio shida yao kwanza. Kwanza ukisema tu mbesha pesa tu kidogo hivi, roho inahama. Pesa inahama, akili inaenda mteja.
Ni pesa zetu wametukusanya kwa hii kanisa, hatunyang'anyi. Sasa lakini unajua wale watu ambao wanaelewa nguvu za mashetani, hakuna mtu, usidanganywe na mtu. Hata wale wanatumia kienyeji nyumbani, hawawezi fanya hata ibada ya kienyeji bila mbuzi, bila kuku, bila vitu fulani. Wanajua ya kwamba sadaka ama dhabihu ni requirement. Bwana asifiwe. It is a requirement. So huyu Biblia inasema walichukua ujira wa uganga, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Wakasemaje? Amesema atakupatia kitu chochote bora ulaanie hawa watu. Mimi nakuombea katika hii madhabahu, may you be the first millionaire. Unajua last year nilisema hapa, Mungu aliniambia kwa hii madhabahu kuna milionea watatu atainua. Na mimi natafuta tu mtu mwenye ataamini. I'm just looking for that person. Natafuta huyo mtu. Unajua maneno ya mtumishi wa Mungu hayafai kuanguka kwenye mchanga. Yanafaa yapate mtu mwenye ako na roho ya kuamini. Bwana asifiwe. Na roho ya imani lazima uifanyishe kazi. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Wewe unaamini utakuwa the first millionaire kwa haya madhabahu. Sasa amini maneno ya mtumishi wa Mungu na uyafanyishe kazi. Tena usiseme wengine hawafanyi. Chukua hiyo yako. Wewe useme mimi nitachukua hatua. Unaona, Musa alituma watu 12 wakapeleleze nchi. Wawili peke yake katika 12 ndio waliona inawezekana. 10 walisema haiwezekani. Na wakaingia mpaka kwa wale wengine wakawaambia, Musa aliwadanganya, huko hakuna kitu, huko tutaisha. Lakini Joshua na Caleb, Biblia inasema walikuwa na roho tofauti. Wakasemaje? Tuamuke mara moja, maana tunaweza tukaichukua hiyo nchi. Sema amen. Hebu inua mikono, sema naweza kuwa milionea. Hebu inua mikono vizuri, sema naweza kuwa milionea. Sema ninaweza kuwa milionea. Sema ninapokea roho ya milionea kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So Joshua na Caleb walikuwa na roho tofauti. Mimi nikikuombea hapa, enda fanya kazi yako bila wasiwasi, ukijua ya kwamba Mungu ataleta mteja, Mungu atakupatia connection, Mungu atakupatia uwezo wa kupenya, na upenyo huo utaleta kile unahitaji. Sema amen. Sema amen. So ni uwe na imani na maneno yale ambayo utabeba, uyabebe ukiwa serious. Kwa maana maneno ni roho na hayakufi. Sema maneno ni roho na hayakufi. Sema maneno ni roho na hayakufi. Mimi ni mmoja wa mamilionea katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na uamini, kwa sababu it is all about believing. Nilikwambia wakati mmoja nilienda Uhuru Park na nilikuwa nimeishiwa kabisa, yaani maisha ilikuwa imenipeleka. Nikapata mtumishi wa Mungu na akasema, kama wewe haujawahi nunua TV, kuja ununue hii DVD yangu, na hata kama hauna hiyo TV saa hii, Mungu ataleta TV. Na wacha nikwambie, nilienda nikainunua by faith na nikaenda nikaiweka. Sema amen. Na nilipata TV after a short while. Mungu alifungua mlango nikapata TV. Sema amen. Wakati TV ilikuwa TV, wacha siku hizi zimekuwa kila mahali. TV, kuna wakati TV ilikuwa TV, kijiji mzima inakusanyika ione TV. Praise the Lord. Hata wacha TV, radio. Ilikuwa naona tukua vijana, unanunua radio na unaweka makaa, betri, unaenda nayo ushago, unahangaisha na kwambia watu wote. Panasonic.
Unaenda na redio tu hivi. Ai, unahangaisha nakwambia. Eh? So kuna wakati redio ilikuwa redio na TV ilikuwa TV. Mimi niliamini and God gave me a TV. Sema amen. Because I chose to believe the words of the man of God. Praise the Lord. So Balak understood that spoken curses can limit a people even when God has blessed them. Balaamu aliamini ya kwamba laana iliyotamkwa inaweza ikadhibiti watu hata wakati Mungu amewabariki. Na kwa sababu ya hiyo akapewa fedha, akapewa sadaka, dhabihu, akapelekwa. Biblia inasema walienda wamebeba mshahara wa uganga mikononi mwao. Sasa wewe niulize swali. Wewe unaweza ukasema the last time ni siku gani uliwahi sema hii kitu hii naipelekea mchungaji? Wajana, fungu la kumi ni muhimu, sadaka ni muhimu, lakini kuna wakati tunasemaga kwa sababu fungu la kumi hapa na sadaka ni za kanisa, zinatumika kufanya kazi ya kanisa hapa. Mimi nikiamka asubuhi kama leo, najua stima inataka 300 asubuhi hii ndio tukue na ibada. Hii ibada haiwezi isha bila hiyo stima kukuwa ni 300. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo ni kumaanisha kwa mwezi stima kila Jumapili 4 ni 1200. Wacha na huku katikati tunaongea kuhusu stima 1200. Hapa tunalipa. Kuna mambo ya lazima ambayo lazima yashughulikiwe. So kuna wakati pia unasemanga ya kwamba hii ni ya mchungaji. Hey. Unaona vile umenyamaza. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba utamletea kuhani wako unga mbichi, unga mzuri. Sema amen. Ili akule na asababishe baraka kukaa katika nyumba yako. Halo? Hii sitoi kwa sababu ya Mungu, hii ni ya kuhani wangu, hii ni ya pasta wangu. Sema amen. Unajua anakulanga, anakunywanga. Unajua huwa anavaa, huwa anaweka gari mafuta. Ukasema this one specifically. Hao walienda specifically wakasema nabeba ujira wa mganga nipelekee Balaamu anilaanie hawa watu. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema nitapeleka unga mzuri. Jifunge mdomo tu hivyo. Unajua unasema tu nitapeleka na upeleki. Sema nitapeleka unga mzuri. Praise the Lord. So, however, every time Balaam opened his mouth to curse, God overruled the curse and turned it into a blessing. Unaona Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Nehemia, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa waliwalaani wana wa Israeli, Mungu aligeuza kila laana akaifanya kuwa baraka. And then Numbers 23 verses 8. Numbers 23 verses 8. Tutaona huyu alijenga madhabahu 7. Imagine, hivyo ndivyo wale wanakuinukia wamepanga. Numbers 23, Numbers 23 verses 8. Inasema, nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kizungu inasema, how shall I curse whom God hath not cursed? Or how shall I defy whom the Lord hath not defied? Sasa ukitaka kuwa na nguvu juu ya laana zile zilishatamkwa katika maisha yako, ni lazima utafute kubarikiwa na Mungu kupitia kuhakikisha unamtii Mungu hatua kwa hatua.
Sema amen. Anauliza, ni mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Ni mshutumuje yeye ambaye Mungu hakumshutumu? So wakati ambapo baraka ya Mungu iko juu ya maisha yako, watainuka kinyume chako, wataenda kwa waganga, watalala kwa waganga, watalala mpaka hata makaburini, lakini Mungu atahakikisha hawatakulaani. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba baraka yako. Sema Bwana Yesu, ninaomba baraka yako. Kwa sababu unajua hizi laana zinapotamkwa juu ya maisha yake zinaweza zikamanifest kwa njia ya kwanza through stagnation, kukwama mahali pamoja. Unapata kukwama ile serious, kukwamia mahali pamoja. Nilikwambia kuhusu mtu niliyoombea miaka nyingi imepita. I think now it's over 13, 14 years down the line. Na huyu mtu alikuwa kila wakati akikusanya pesa yake, ikifika 20,000 kwa account, anaota ndoto. Ndoto ile anaota nyoka yani anaota akona kuku, na huyu kuku ametaga mayai na amelalia. Na wakati tu ameanza kulalia, panatokea nyoka kubwa ambaye inaelekea kwa ule kuku. Kwa hivyo anaanza kutafuta mawe ama kijiti kikubwa cha kugonga yule nyoka. So anatafuta, anatafuta apate kile kijiti. By the time anapata, yule nyoka ameingia, amefukuza kuku, amekula mayai yote na ameanza kupotea. So by the time anachukua kile kijiti au mawe, nyoka anatoroka. Nikamwambia ule kuku ni wewe, na hiyo mayai ni pesa yako, kwamba kuna kiwango uliwekewa, hauwezi ukapita 20,000. Ikigonga tu hivi lazima itafutiwe kisababu. So anasema baada ya kuota hiyo ndoto atapigiwa simu asubuhi, ataambiwa mama ni mgonjwa, kama si mama baba ni mgonjwa, kama si baba ni shushu, kama sio hivyo mzee wake au mtoto wake. Na hakika mzee wake alingojeka ghafla, by the time anamfikisha hospitali akakufa. Hapo ndipo aliamka. Nilipomuombea kutoka wakati huo mpaka wa leo, as we are talking, ako na ploti 4 saa hii. Bwana asifiwe. Na pesa inakaa kwa mikono. Kwa maana watu wanaweza program, unaweza wekewa limitation. So stagnation is a spirit of limitation. Unapata kwamba kuna kiwango huwezi ukapita. Inua mikono yako, sema nitapita. Hey. Sema nitapita katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kile kiwango walichoniwekea mwaka huu nitaipita na nitaenda mbali katika jina la Yesu. Pesa yangu itanisaidia, biashara yangu itanisaidia, kazi yangu itakuwa ya faida katika jina la Yesu. Wewe ugonjwa unayekuja kukula pesa, inakuamuru chomeka, chomeka, chomeka kwa jina la Yesu. So unapata limitation, kuna kiwango huwezi pita. So spirit of limitation inakuanga ni manifestation ya laana iliyotamkwa. Stagnation. Number 2, repeated failure. Yani repeated failure ni wakati ambapo unapanga mipango kabla haijakamilika inateguka. Unapanga tena kabla hujafika mahali unafaa kusaidika inateguka tena. Yani unaona baraka ndio hii, lakini huwezi ukafika. Unajua mtu anaitwa Musa, Biblia inasema Mungu alimwambia hautakanyanga nchi ya Kanaan. Na imagine huyu ni mtu alikuwa amesafiri miaka nyingi, lakini Biblia inasema ya kwamba Alienda akapanda juu ya mlima Pisga, akaangalia, akaambiwa Kanaani ni kule, lakini utaishi, utafika, utakufia hapa. Sasa unaona baraka ni ile, lakini huwezi ukaikamata, huwezi ukaifikia. Hiyo haitakuwa sehemu yako mwaka huu. Nasema hiyo haitakuwa sehemu yako mwaka huu. Sema kuanzia leo nitakamata baraka yangu katika jina la Yesu. Praise the Lord. So wakati ambapo kuna spoken curse over your life, number 3, kutakuwa na destiny frustration. Destiny is that uwezi ukafikia hatima yako. Destination. Destiny comes from the word destination. Kwa mfano, mwaka huu kuna mahali unajiona. Kuna mahali unajiona. Kuna wale wanafanya mtihani mwaka huu, kama yeye ni student, anajua mwaka huu nafanya mtihani wa kwenda next level. Lakini kuna wale unapatanga ya kwamba unaweza ukarudia klasi moja, ukazunguka pale, unangojeka, unarudia tena. Hiyo roho ilinipiga wakati niko when I was in class 7. I was very bright in sciences. And then I remember nikapewa gift na the Minister of Education those days, alikuwa anaitwa Kamotho, Joseph Kamotho. So immediately nilipopokea hiyo gift, ni kama warogi walinimurika hivi. Nakwambia nilingojeka. Hai. Nakwambia nilingojeka mpaka nikakata tamaa. Wakati sasa unajua hiyo ni class 7, tunaenda class 8. Mimi hata sikuwa naona kama nitafanya mtihani wa class 8 kwa sababu sasa nashindwa, sijasoma. Alafu nangojeka ile uweze kukaa, unangojeka maboils. Sasa alafu ungojeke ati kwa mikono ama wapi huku manyumba madhudha zinakuwa na shida. Unaweza kuketi hivi, huwezi kuketi, unaketi namna hii kwa desk. Yaani unapata huu ni ugonjwa ambao umekuwa programmed. Praise the Lord. Lakini nashukuru Mungu hata kama sikupita sana, angalau nilipata marks 300 and something. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu nilingojeka nikawa sioni kama nitapita. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo nilifanya mtihani nikaitwa ka shule fulani, nikaona hii shule sasa ni shule aina gani hii? Sasa hii ni shule gani sasa naitwa? Mimi nilikuwa nimelenga, nimelenga juu, lakini sasa huko umelenga unakuwa disappointed. Ninakuombea hautakuwa disappointed. Nasema destiny frustration haitakuwa sehemu yako. Sema every power frustrating my destiny in 2026, I command you, die by fire, die by fire, die by fire in the name of Jesus. So maneno yakitamkwa yanaweza yakaleta shida. Na mimi nakwambia nilikuwa na issues. Ai. Hii ikikaa kama inapona ingine, ingine na ni huko nyuma. Na hapa kwanza kuna pahali hapa kwa mgongo iliacha alama. Yaani inahakikisha hata ukifanya nini, hadi kukaa kwa deski imepambana na wewe kabisa, hutakaa kwa deski. Juu sasa chini uko na shida, mgongo iko na shida, hata ukijaribu kuegemea namna hii angalau ujisukumie shule. We, Sasa hapa niliachwa na alama kubwa. Ati imagine, na nilipomaliza tu hiyo mtihani nikakuwa sawa. Nilikuwa nimeenda hospitali, nikapewa mpaka madawa ya kienyeji, nikaambiwa ule ndio mkali wa kutengeneza madawa wapi. Lakini tu the moment mtihani imeisha, hapo tunangojea ma results. Ai, nimepona, niko sawa kabisa. Na sasa wanakuambia unaweza ukaprogramiwa failure na wewe ukaona kama ni normal, kwa maana mtu amekutega na maneno katika anga. Kuanzia leo Mungu atakufungua. Nasema kuanzia leo Mungu atakufungua. Naomba tusimame kwa miguu yetu tu. Tutakuwa tunaendelea hapo kutoka hapo Wednesday. Toka Wednesday tutakuwa tunaendelea hapo in the name of Jesus Christ. But I want us to pray. Nataka tutumie hizo dakika kama 9, 5 hapo tuombe kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema every curse, every curse spoken over my life, knowingly or unknowingly, break by the blood of Jesus. Every curse spoken over my life, knowingly or unknowingly, break by the blood of Jesus. Hebu vunja maneno yaliyotamkwa katika anga yako kwa jina la Yesu, kama unayajua ama hauyajui, kile ambacho unaona akiendi vizuri, nataka upambane hiyo roho katika jina la Yesu. Waliokurushia magonjwa, waliokurushia failure, waliokurushia rejection katika anga yako, in the name of the Lord, maroho ya destiny failure, command that devil to die. Every pakatalaba, every spoken curse, every curse spoken over your life, unknowingly or knowingly, kotila bagadila, command that power to be broken by the blood of Jesus. Kedula bazanda, leketalamadaha, mandelebo sekelemaha, maloki poladora, rikatatatara, leteterere, rekozodobalaga, mandolopita hidona, makota kalaba, mandebeketado, molakatia mona, zembo lakatando, makuto robozogo, hetelebo zakada baba, kendologiba hatonda, rikatalala, rikatalababa, rikotololola, rimandalabada, rikatolobaba, rikatalalaba, rikatarara, leteterere. In the mighty name of the Lord. Roko parakata, makatolibagayona, zozikabola etoya, zepodadina mashadaba, katika jina la Yesu Kristo. Rikatalala, rikatolobaba, katotiralala, in the mighty name of the Lord. Itolobaba, rikatalala, in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord. Command every Balaam hired against your destiny to receive confusion and divine silence in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Every Balaam hired against your destiny, receive confusion now and divine silence in the mighty name of the Lord. Lepotalaba, helebo shalababa, helebo sandalababa, helebo satalalaba, hetalabababa, hetalabababa, entolololobo, rokozotololo, rikantolololo, rokozotololo, rietelela, zandalabalababa, rikatalalababa, katolabababa, rikantololobo, rekaparabababa, in the mighty name of the Lord. Sema, by the authority of Jesus Christ, I command every spoken death over my destiny to turn into life. By the authority of Christ, I command every spoken death over my destiny to turn into life in the name of the Lord. Amuru kile chochote walichoua kwa jina la Yesu kibadilishwe, kiwe na uzima, pawe na uzima. Amuru nyumba yako iwe na uzima. Amuru huduma yako iwe na uzima. Amuru pesa yako iwe na uzima. Amuru afya yako pawe na uzima. Mwili wako uwe na uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amuru hiyo mamlaka ya giza, amuru hayo mamlaka ya giza. Kalopalatakata rikatatarara riketararaba rukazototarara rukozotolobaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Every death spoken, every spoken death over your life, turn it to life, turn it to life, turn it to life, turn it to life. In the mighty name of the Lord, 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 in the mighty name of the Lord. Sema, I decree every curse is converted to blessing. In the name of Jesus, I decree every curse Is converted to blessing. In the name of Jesus, I declare my tongue will align with God's purpose. In the name of Jesus, my tongue will align with God's purpose. In the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus, every area of my life where there was death, I command life. I command life. I command life in my family, in my family. Work on my hands, my marriage, in the name of Jesus. My body, receive life in the name of Jesus. My destiny, receive life in the name of Jesus. Father, I say thank you and I bless you. I give you glory and all the honor. You blessed your people and no one can curse them. In Jesus' name we pray. Amen. Can you give God a better hand clap